Mwambie Mwenyezi Mungu wasamehe walionikosea na mfano wake.
Naam.
That is not the place. Wallahi Rasulullah alikuwa akipatikana na stress, alikuwa anafanya nini? Fazaa ila sala, alikuwa anakimbilia sala. Alikuwa huko ndo kwenye sehemu ya kwenda kutolea stress. Mtu anasema wallahi jamani, sameheni, kuna kitu ili trend ambapo kwamba nilikuwa napitia a very hard time.
Ndio hivyo.
That is not the place. Unaenda kuanikia binadamu kwa nini?
Tusaidie.
Wanasema wanadamu tuna tabia ya kukuchoka ukitutaka msaada. But Mwenyezi Mungu your status inakuwa juu ile wakati unakuwa unamtaka yeye.
Akid.
Wewe weka maisha yako ni private. Umekosana na mtu fulani ni yako na yeye.
Ndio hivyo.
Haihusu nani? Ulimwengu mzima.
Haihusu ulimwengu mzima, ndio hivyo.
Na be a Muslim. Kuwa ni mtu ambaye kwamba uko na amana. Yaani kwamba leo uko na siri yangu, I can trust you. Kwamba hata tukikosana utaenda kunielezea au vipi? So ni nasaha ambayo kwamba ni kwa kila mtu kwamba hizi social media wallahi ni mtihani tulionao, na the more unaweza jizuia na kukaa mbali nayo na kujaribu basi kuilimit, kuitumia kwa njia mzuri, wallahi ndo the more kuokoka kwetu.
Sahihi, sahihi.
Tunaomba Allah atuongoze sisi pamoja na ndugu zetu ambao kwamba ni watizamaji.
Amin. Naam, kama Sheikh alivyosema, wallahi nimepata funzo ya kwamba jambo lolote nzuri ambalo utakalolishare katika mtandao, katika kuzungumza na ndugu yako Muislam, katika kunasibiana na watu, utapata thawabu ndani yake. Labda ule mtu ataenda naye pia afundishe mwingine, kama mfano wa Qur'an tu ustadh, ukimfundisha huyu na huyu afundishe mwingine, zote zinarudi kwako.
Kweli Allah.
Same applies ustadh, kama ni pande ya madhambi ya maasi.
Kweli kweli. Maasi na madhambi la.
Ushaona kwamba mimi nimetrendisha jambo au nimependesha mziki, mfano nimeweka mziki, mtu alikuwa haijui, ameijua kupitia mimi, yeye pia amefanya, ameshare katika wengine, au ni maneno ya kuzungumzia mtu, mtu amepata kukasirikiwa na watu zaidi ya watu milioni 1 wale wanaokuview.
Kweli. Subhanallah. Subhanallah.
Hebu niambie.
Umemwelezea sifa mbaya, umemharibia sifa yake.
Sahihi.
Hata wallahi hakuna mwanadamu aliyekamilika.
Ndio hivyo ustadh.
Na lau kama kuna yeyote utasema wallahi ninayosema ni ukweli, lakini ni makosa, usiende kuyadhihirisha.
Ndio hivyo.
Hatukatai ni ukweli, lakini usiende kuyaanika kwa ulimwengu.
Ndio.
Kama vile ana makosa. Je, mimi nimesalimika? Wewe mwenye kusema umesalimika?
Nisalimika ustadh. Amin.
Allah tuhifadhi na tustiri.
Amin, ndio. Na tujitahidi sisi kama watu ambao tayari tumeona ulimwengu ulivyokwenda. Kama nikizungumzia watu wazima wetu, nyinyi mnajua ulimwengu ulivyokwenda ustadh. Katika nyinyi kutuonesha, ama wengine ustadh elimu yao ni ndogo, huenda akaona jambo unalifanya wewe akaona ni la sawa, akaona baba amefanya hivi, I can do it, iko tu sawa.
Kweli.
Kama ule shekha anasema wewe umevuta sigara ndani ya nyumba, umekula mairungi ndani ya nyumba, umefanya hayo maasi yote ndani ya nyumba, mtoto anakuona ukifanya ile jambo, alafu baadaye unasema watoto siku hizi wana adabu. Hawana adabu, wewe umemfundisha sigara.
Subhanallah.
Mimi wallahi nakumbuka kuna mtoto mmoja hajafikisha hata miaka 16 lakini anakula mairungi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya nyumba kila mtu, mjomba, shangazi, anko, wote wanakula mairungi. Akaona kumbe hili ni miti ya huku kwetu bana, haina tatizo, hii ni kama kununua bolgam dukani. Kwa hivyo Allah atuhifadhi ustadh, na tujalie kizazi kinayokuja kiwe ni bora, na ajalie tuepuke na haya maasi ambayo yanatuingiza katika mitihani, kwa sababu kupata madhambi ya watu ustadh ni mtihani.
Subhanallah. Amin ya Rahman, amin ya Allah. Amin. Subhanallah, wala yahmiluna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Kama umebeba madhambi yako na madhambi mengine pamoja na madhambi yako ambao kwamba yalisababishwa na wewe kuanzisha jambo la shari ama kueneza shari na wengine wakafuata.
Subhanallah, yani naam.
So kila wakifanya uko na fungu. Allah tustiri na tuongoze na atusamehe sote kiujumla.
Amin. Hai, amin inshallah. Ustadh ndio unaingia katika kaburi ustadh, watu wanapokea thawabu katika mazuri waliyofanya, wewe unapokea dhambi.
Subhanallah.
Yani hii wanahitaji ustadh sadaqatul jariya, wewe uko na yaweza kuendelea ustadh.
Sadaqatul jariya, madhambi yenye kuendelea. Subhanallah, subhanallah.
Subhanallah, Allah tuepushe na atujalie sisi ni wenye kusikia na wenye kufata maneno ambayo yanatokana na mazuri kutoka kwa maneno ya Sheikh wetu bana, kama mnavyomfahamu ustadh.
Amin ya Rahman. Siko Sheikh, achana huyo jamaa.
Upenda kutufurahisha nafsi zetu mashallah. Allah mjalie Sheikh na inshallah awe ulama. Ulama ustadh. Takana Sheikh ashafika, takena ulama inshallah.
Amin.
Mpaka tutakutana kwa program nyingine. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.